Chama cha Wananchi CUF kimebadili mbinu za kufanya kampeni safari hii kikishiriki kufanya usafi wa baadhi ya maeneo ya Manispaa ya Tabora. Chama hicho chini ya viongozi kikiungwa mkono na wanachama wake kimefanya usafi wa kuzoa taka na kuzipeleka dampo kuu la manispaa hiyo. Mwandishi wetu Robert Kakwesi ametuletea taarifa ifuatayo.
Wakazi wa mji wa Tabora wakimsikiliza mgombea ubunge wa jimbo la Tabora mjini kupitia chama cha wananchi CUF kinachoungwa mkono na Ukawa.
Ndugu zangu, tunahitaji tubadilishe mji wa Tabora kuwa mji wa kibiashara, na hilo ndio jambo langu kubwa ambalo nawaahidi kwamba nitapambana nalo, na kwa uzoefu wangu naamini nitafanikiwa. Nahitaji kuutumia uwezo wangu huo kuyashawishi makampuni pamoja na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yaje yafungue ofisi zao Tabora, ili vijana wapate ajira, lakini pesa iweze kuzunguka.
Wakazi wa Tabora wanaahidiwa neema katika mji wao.
Mtasikia kongamano la wakulima wa tumbaku Afrika ya Mashariki wanakutana mjini Tabora kwa wiki moja wakijadili sekta ya kilimo cha tumbaku. Unahitaji mtu mwerevu na mwenye maarifa ya kujua kati ya mabenki, kati ya vyama na kati ya makampuni ni nani anayeleta matatizo ya sekta hii na kusababisha wakulima wasilipwe.
Viongozi wanaochaguliwa wanaelezwa kuwa huwageuka wananchi waliowachagua.
Kuwa hawakai awamu mbili. Kwanza, wakati wanaomba yale mamlaka, huwa wanakuwa wako karibu sana na watu na wanatoa ahadi nyingi kwa watu, lakini bahati nzuri au bahati mbaya, wanapokuwa sasa wamepata yale mamlaka, zile ahadi huwa hawazitekelezi.
Sisi watu wa chini wanapokuwa madarakani wanatusahau, tunasumbuliwa na biashara ndogo ndogo, kodi ndogo ndogo, tunasumbuliwa na viongozi. Wabunge wetu, marais wetu wanatusahau wala hawatukumbuki.
Jimbo la Tabora mjini limekuwa likibadilisha mbunge kila baada ya miaka 5 tangu mwaka 1985 na kumwacha mchungaji Paulo Misigaro kuwa mbunge pekee aliyekaa vipindi viwili kuanzia mwaka 1975 hadi 1985.